SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Mnasoma tauhidi nye?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Nini maana ya tauhidi?
Ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika ibada za kisheria.
Kumpokeza Mwenyezi Mungu
katika ibada za kisheria.
Tauhidi inagawanyika katika aina ngapi? Wewe utanijibu.
Tatu.
Aina ngapi?
Tatu.
Ya kwanza?
Tauhidi ya malezi.
Ya pili?
Tauhidi ya ibada.
Ya tatu?
Tauhidi ya majina na sifa zake.
Inshallah. Unaitwa nani?
Najma Juma.
Inshallah. Mtazamaji, somo la tauhidi ni miongoni mwa masomo muhimu sana kwa sababu yanatujenga sisi wote katika imani iliyokuwa thabiti, hususan katika kumfahamu na kuelekea kwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikafikia wakati baadhi ya mashehe kulingana na msimamo wa kila shekhe anakuambia kama una tauhidi basi kila kitu kinaenda bure kabisa. Na cha umuhimu wa somo hili ambalo watoto wataenda kutusomea hivi sasa, somo la tauhidi, mambo ya imani hayo. Nani ambao watatusomea? Nyinyi? Masha Allah. Anaanza nani? Anza wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu Jumanne Nasoro. Ataalam fil madrasati Nur al-Islamiyya tahta mamlakati al-Ustadh Muhammad Ibn Hussein Ibn Juma. Waqaftu amamakum likai aqra alaykum tauhid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-madatu tauhid. Wa idha qila lak, pende utakapoulizwa, limadha khalaqaka Allahu, kwa nini kakuumba Mwenyezi Mungu? Fakul, basi sema, khalaqana liibadati, ametuumba kwa ajili ya kumwabudu. Wa dalilu qauluhu ta'ala, dalili ni maneno yake Mwenyezi Mungu mtukufu, wama khalaqatul jinna wal insa, sikuwaumba majini na watu, illa liya'budun, isipokuwa waniabudu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, hilo ni somo la tauhidi kama nilivyokuambia, moja katika masomo mama kabisa. Bila tauhidi ndugu yangu ni kazi bure, kwa sababu ni miongoni mwa mihimili ambayo inakufanya wewe uweze kukaa thabiti kabisa katika imani yako. Nani mwingine atatusomea tauhid? Tusomee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu Raja Muhammad. Ataalam fil madrasati Nuri al-Islamiyya. Waqaftu amamakum likai aqra alaykum tauhid. Ma maana tauhid? Ni nini maana ya tauhid? Huwa ifradullahi bilibadati almashrua, ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika ibada za kisheria. Sin sual, kam aqsamu tauhid? Ni mingapi migawanyiko ya tauhid? Aqsamu tauhidi thalatha, migawanyiko ya tauhidi ni mitatu. Wahia, nayo ni at-tauhidu rububiyya, tauhidi ya malezi; at-tauhidu uluhiyya, tauhidi ya ibada; at-tauhidu al-asma'i was-sifat, tauhidi ya majina na sifa za Mwenyezi Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh.
Ma maana tauhid? Sheikh.
Wa ifradullahi bilibadati lmashrua,
Maana yake nini?
ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika ibada za kisheria.
Kumpokesha Mwenyezi Mungu katika ibada za kisheria. Mtazamaji, ni miongoni mwa masomo muhimu sana katika masomo ambayo tuwajenge nayo watoto wetu. Wakiwa na tauhidi, kila kitu kitakuwa barabara kabisa. Mtoto mwenye tauhidi na mwenye imani ni yule ambaye anaiona nyumbani 500 ya kununua miogo na pipi, lakini akasema da, mi Mungu ananiona, ngoja niiache, au sio? Ama yule ambaye akiona 500 nyumbani hajaiomba kwa mama, anaificha mfukoni, anaiba, anaondoka nayo, huyu anakuwa ana nini?
Tauhid.
Ana tauhidi, kwa sababu hajui kama Mungu anamfanyaje, anamuona. Masomo yako kweli kweli, somo la tauhidi tunashukuru sana, pamoja na somo la Qur'ani. Hivi sasa twende katika somo la fiqhi. Wangapi watatusomea fiqhi? Wawili tu watatosha inshallah. Mashaallah, shekhe mkubwa yuko mbele yangu hapa atusomee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Mahir Muhammad, ataallam fi lmadrasati Nur Lislamia. Waqaftu amamakum likay aqraa alaikum alfiqh. Bismillahi rahmani rahim. Udhkur shurutu salat, taja masharti ya swala. Shurutu salat thamaniyat, masharti ya swala ni manane. Wahiya, nayo ni alawwal, ya kwanza, alislam, Uislam. Athani, ya pili, alaqil, kuwa na akili timamu. Athalithu, ya tatu, rafau lhadath, kutoa hadath. Arabiu, ya nne, atamyiz, upambanuzi. Alkhamisu, ya tano, izalatu najasat, kuondoa najisi. Asadisu, ya sita, satru laurat, kustiri uchi. Asabiu, ya saba, dukhulu lwaqti, kuingia kwa wakati. Athaminu, ya nane, istiqbalu lqiblat, kuelekea qibla. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Umetusomea furuzu za nini?
Masharti ya swala.
Shurutu sala, masharti ya swala.
Ya swala.
Mashallah. Ya kwanza umesema nini?
Uislamu, kuwa na akili timamu,
Ya pili kuwa na akili timamu. Ya tatu
kutoa hadath,
kutoa. Ya nne, ya tano,
upambanuzi, kuondoa najisi,
ya sita,
kustiri uchi,
ya saba,
kuingia kwa wakati,
ya nane,
kuelekea kibla.
ya tisa,
Mwisho nane.
mwisho nane. Mashaallah, tabarakallah. Mtazamaji wa SHALBA TV, sharti za swala ni 8. Nimempeleka mpaka 9, akaniambia mwisho ni 8 tu. Wewe unaitizama hapo unazijua? Tukianzia na kameramani kule unazijua au ndo vile baba unaswali alimradi swala iende tu? Sharti za swala hizo chukua kwa mtoto huyo na tuweze kujifunza vyema kabisa. Langu jina ni Ibrahim Musa Yulad, kipindi ni cha watoto wa madrasa kinachokuja kupitia SHALBA TV. Usiache kusubscribe na kufuatilia vipindi hivi na vinginevyo vingi. Tunaendelea na somo la fiqhi. Nani mwingine anatusomea? Ni wewe. Haya, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu Fatma Hassan. Ataallam fi madrasati Nuri Lislamia, wakaftu amamakum likai aqra alaikum fiqhi. Adabu naumi, adabu ya usingizi. Atawadhau kabla naumi, ninatawadha kabla ya kulala. Anamu ala shakil aiman, ninalala kwa ubavu wa kulia. Ad'ullahu kabla naumi, ninamtaja Mwenyezi Mungu kabla ya kulala. Wa aqulu, ninasema bismika Allahumma, kwa jina lako ewe Mwenyezi Mungu.
Wadhatu janbi, ninaweka ubavu wangu. Wabika arfahu, na kwako wewe utaunyenyua. Wa in amsakta nafsi, na pindi utakapoizuia nafsi yangu, farhamha, basi ihurumie. Wa in arsaltaha, na pindi utakapoiachia nafsi yangu, fakfadhuha, basi ihifadhi, bima takfadhu bihi ibadaka swalihina, kama ulivyohifadhia waja wako wema. Inda mastaikadha, pindi ninapoamka. Uraktibu firashi, ninatandika kitanda changu. Wa aqulu, na ninasema, alhamdulillahi alladhi, sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu, ahyana, ambaye katuuisha sisi, baada ma amatana, baada ya kutufisha, wa ilaihi nushuri, na kwake yeye tutafufuliwa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni somo la fiqhi, somo ambalo lina mambo yake makubwa kabisa. Unaitwa nani? Fatma Hassan ameweza kutusomea mambo hayo mazito kabisa ambayo tunatakiwa tuyafanye kabla ya kulala eti. Haya, hivi sasa tunaendelea mbele na somo lingine. Somo la sira. Mnasoma sira nyie? Kweli? Wote mnasoma? Wewe unasoma sira? Mbona umekataa sasa eti? Huyu anasoma Qur'ani. Huyu alitusomea alifu, shekhe mkubwa kabisa, akikuwa bila shaka sira ataweza kuijua vizuri. Wewe unasoma alhamdu? Wewe anasoma alhamdu, uko suratu alhamdu, suratul Fatiha. Unaweza ukaisoma? Haisoma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Mashaallah, tabarakallah. Ni suratul Fatiha. Inawezekana wewe unayetutizama hapo huijui sura hiyo, alafu unaswali. Sasa kama huijui sura hiyo alafu unaswali, sijui unaswalije swalije. Eti jamani, inawezekana kweli? Lakini kuna watu wazima hawajui suratul Fatiha lakini wanaswali. Ni muhimu sana kuijua suratul Fatiha kwa sababu ni sura ambayo kila swala lazima uisome. Kama huijui inakuwa kazi bure eti. Wewe unaijua suratul Fatiha? Unaijua alifu. Mtazamaji wa Shalba TV, bila kupoteza muda kabisa tuelekee katika somo la sira. Tuijue sira ni nini. Nani ambao watatusomea somo la sira kwa siku ya leo? Mashaallah, mbona unajificha? Chukua mic tusomee.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.